Hello my good people, karibu kwa channel yangu. Asante sana kwa support yenu, returning subscriber, wale ambao ni new viewers, returning viewers, new viewers, new subscriber. Wacha Bwana akawabariki, neema ya Bwana ikawatoshe, Bwana akazidi kuwainua hadi kiwango kingine. Wacha tuendelee kuinuka kwa pamoja, na kama huja subscribe, kindly subscribe, like na ushare. Bwana wa amani akawabariki. Tuenda kusoma andiko la Bwana ambao pepo mchafu anapotutoka katika maisha yetu, anaenda anatembea tembea, asipopata mahali pa kukaa anarudi, na anarudi unapo sasa. Kama ulikuwa mtu ambao ni mchoyo, ile zile pepo sikienda na marafiki wake wakikuingia, unakuwa mchoyo zaidi kuliko jinsi ulivyokuwa hapo awali. Kama ulikuwa na roho chafu, utakuwa na roho chafu zaidi kuliko jinsi ulivyokuwa. So ndivyo inatuambia kwamba tukue watu makini, watu ambao ni wanaomba sana, watu ambao ni wanaomtumainia Kristo kwa kila jambo, na maombi hiwe ndiyo silaha katika maisha yetu ya kuzuia haya yote. Tusiwe watu ambao ni tumesimama pale tunaangalia yale watu wametenda bila kujiangalia sisi wenyewe kama kuna kile kitu tumetenda ambacho hakijamfurahisha Yesu Kristo. Tukaulize Mungu akatuonekanie, Mungu akatembea pamoja nasi. Naenda kusoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Luka sura ya 11 kuanzia mstari wa 24 kutelemka. Biblia inasema, pepo mchafu akimtoka mtu anazunguka jangwani akitafuta mahali pa kupumzika. Asipopata huenda na kuwaleta pepo wengine saba wachafu kuliko yeye, wakaingia na kuishi humo, na hali ya mwisho ya mtu huyo inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Pepo mchafu wanapomtoka mtu, wanapoenda huenda anatembea tembea kila mahali, anaona kama yule atapata, kuna yule ameregea, yule mlegevu tena akaweza kuingia pale, lakini asipopata anarudi na wengine saba. Yule hali ya yule mtu inabadilika, inakuwa mbaya zaidi. Hivi inatuambia kwamba tuwe watu ambao ni waombaji, tusimame kwenye maombi, tuwe ambao watu wanamjua Yesu Kristo akatupe nguvu ili tusialike hawa pepo wakaweza kutuingia, kwa sababu huyu pepo akikuingia unakuwa hali yako inabadilika, huwezi kuwa jinsi ulivyokuwa hapo awali, unakuwa mbaya zaidi, ambao kiasi cha hata kutosaidika. Lakini tukimtumainia Kristo, hawa pepo hawatapata njia ya kutuingia, hawatapata namna ya kurudi kwetu tena wanapotutoka. Lakini wakitembea, wakipata hakuna mahali pa kuingia, wakikuja tena wakipata umeregea kule, watakuingia na hali yako itabadilika kuwa mbaya zaidi. Wacha tukaambie Mungu akatupe nguvu, tukawe watu ambao ni wa kuomba, tuombe zaidi. Mungu akatuonekanie, Mungu akasimama pamoja nasi, atupe uwezo, atupe nguvu, atupe kibali cha kusimama kwa maombi. Hakika Mungu atatuonekania, kwa sababu tusipokuwa watu ambao wanaomba zaidi, Shetani atapata namna ya kutuingilia ili akaweze kututoa katika kurithi ule ufalme wa Bwana, maana hiyo ndio nia yake. Lakini tusipate, tukue wabaya zaidi. Shetani nia yake ni kutufanya tukue wabaya zaidi. Wacha tukaambie Mungu akatuongoze. Maana Yesu alipowaambia Wafarisayo kwamba walikuwa watu ambao hypocrites people, yaani wanaona makosa kwa wengine, lakini wao hawaangalii makosa yao. Tusio watu wa namna hii, tusio watu ambao wako na hii tabia. Maana tukiwa na hii tabia, wale upepo wakituingia sasa, yaani kila mmoja utaona yeye ni mwenye makosa. Kila mtu akipita kuna kitu ya kuongea juu yake. Yaani utakuwa mbaya, mbaya zaidi. Wacha Mungu atusaidie. Hawa mapepo kama ulikuwa na roho chafu, ulikuwa kama roho mbaya, ulikuwa na moyo mbaya, ikitoka isipate nafasi ya kukurudia tena. Tutakuwa Mungu asimame pamoja nasi, atupe nguvu, atuongoze, atupe kibali. Tukue watu ambao wamesimama. Maana inatuambia kwamba haijalishi ni kanisa gani inaenda, haijalishi ni jinsi, ni vipi unavyoomba, hawa mapepo watakurudia usipokuwa umesimama katika Bwana. Wacha tusimame tukaambie Mungu akatuongoze. Shetani hawezi choka, atakuja na atarudi na atakuja kila wakati. Hiyo ndio shetani. Haya mapepo ni shetani. Anapotembea pale anaenda, unafikiri ameenda ameachana, hutapata changamoto.
Unapopumzika unapata changamoto zingine. Achoki. Setani achokangi. Hata kama wewe ni muombaji vipi, hata kama wewe unamjua Yesu vipi, unaenda kanisa gani, setani achoki. Lazima atarudi akiwa na nguvu tena mpaka aone kwamba amekutoa katika kule kumtumainia Kristo. Hiyo ndio nia yake katika maisha yetu. Anataka achukue watu wengi, awae watu wengi ambao watakapoenda na yeye jehanamu. Inafaa tusimame imara, tusimame wima, tukimtumainia Kristo, na Mungu akatupe nguvu na uwezo ili tukaweza kusimama bila kutingishika, na hii itatusaidia na hii itatupa nguvu na uwezo. Tusipe setani nafasi, maana atatuaipisha. Tusipe setani nafasi, maana atachukua mahali ambayo hapastahili. Na Mungu bado yuko pale, anatuambia mtoto wangu, simama imara, nami nitakuwa pamoja na wewe. Setani achoki, changamoto zitakuja kila wakati, lakini katika hili changamoto inafaa tukasimame wima katika Kristo. Haijalishi ni yapi umepitia, ni changamoto vipi unazopitia, hiyo ndio la ya setani. Lakini tutakapomtumainia Kristo, tutakaposimama jinsi Mungu apendavyo, huyu setani tutamshinda, huyu setani tutamkanyaga, tutamwangusha chini. Tusimame katika imara ya Bwana, tusimame tukimtumainia Kristo. Yeye ndiye Mungu mweza yote, yeye ndiye Mungu anayetuongoza, anatupa kibali. Mungu atatuinua hadi kiwango kingine, maana peke yetu hatuwezi, kwa sababu setani kazi yake halalangi. Unapolala ako pale, kama plani A yake haikufaulu, ameenda na kucha plan B, akumbaka na plani hata D. Kama wewe uko pale umesupaa, tusikue watu wamesupaa. Unaposupaa setani anaendelea kukupangia. Kama plan A haikuwork, anakuja na plan, wait for plan B is coming. So let us be vigilant, watu ambao wako observant, watu ambao tunaangalia, tukawe makini, imani yetu ikuwe juu ili tukaweze kumshinda huyu setani. Tusimpe nguvu ili akakuje kutuangamiza, bali Mungu akatupe kibali, wema wa Bwana ukaweze kuishi ndani yetu. Tusiwe watu ambao ni wanyegevu, wanyonge ili setani akaweze kutuangusha. La, tusimame imara, au ya mapepo yasipate nafasi katika maisha yetu, bali nguvu za Bwana, uwepo wa Bwana, Roho ya Bwana iwe ndio inatuongoza kila wakati. Setani anapojaribu kutukaripia, anapata moto wa Bwana unawaka katika maisha yetu, na hakika tutaona wema, tutaona ushindi na tutaona kibali cha Bwana katika maisha yetu kila wakati. Tumtumainie Kristo, tusimame jinsi apendavyo, na Roho ya Bwana isidi kutuinua, kibali chake kikawe ndani yetu milele na milele. Simama wima, usiachilie mapepo sikatuondoe katika uwepo wa Bwana. Neema ya Bwana ikawatoshe. Bwana akawe pamoja nanyi. Asanteni.